Ni ngoma ya kukata na shoka. Sherehe zimenoga huku ujumbe ukitolewa na kila aliyehudhuria.
Dear His Excellency Governor Simon Kachapin, allow me to speak to you directly. First, I have missed you. Second, I have missed you. I have missed you so dearly.
A word from your mouth or your presence can make the difference in our school.
Ni sikukuu ya Madaraka mwaka 2026. Kabla ya gavana kutoa hotuba yake, hotuba ya rais ilisomwa na County Commissioner.
Taifa thabiti halichagui kati ya usalama na haki. Taifa thabiti hutunza vyote hivyo. Hiyo ndiyo hasa tunayofanya.
Swala la kupunja rasilimali asilia ya Pokot Magharibi ilikita mizizi.
Madini ambayo inapatikana kaunti hii ni madini ambayo quality yake iko juu sana, lakini tuko na tatizo ambalo wakora wanatoka mbali kuja kutafuta madini hapa kupitia njia ambayo si halali. Wanafika hapa, wanakuja kuangalia, kisha wanachukua mchanga, wanaenda kufanya testing, wanafanya hiyo mambo ya geologist, baadaye wanashirikiana na maafisa wa serikali kule Nairobi, wanaenda njia ya mkato, wanapata leseni ambayo ni wanapata ile tunaita cadastral maps. Baadaye wakati maybe investors wanakuja kuongea na county wakitafuta the right procedure ili kwamba waweze kuwa allocated cadastre, ili kwamba wafanye mining ambayo watakuwa wanalipa royalties kwa serikali, ambaye county ya government itafaidika, ambaye mwananchi kama community watapata ile tunaita CSR, inapata wale watapeli na wakora wameshamiliki kule angani. Ukiangalia wanasema kwamba wao ndio wenye wamepewa cadastral map za area hizo. Tunavyozungumza kaunti ya West Pokot hakuna cadastral map ya mining ambayo bado iko bila mtu. Wakora wameingia kinyume cha sheria. Ndio sisi tungeomba Waziri Joho pamoja na PS Harry Kimtai na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen wahakikishe hao wakora conmen waweze kufurushwa ili kwamba wakuje na plan mzuri, ili kwamba watalete a good investor ambayo atapeana CSR, atafanya consultation na leadership, atafanya consultation na county government, atafanya consultation na national government, ili kwamba atakapofanya yale madini kusikue pia na shida ya kuharibu mazingira yetu.
Wale wamekuja kufanya illegal mining hivi karibuni, kama serikali haitachukua nafasi, tutamobilize wananchi wenyewe wafukuze hao.
Gavana Kachapin akataja jina la jamaa mmoja ambaye amekuwa mstari wa mbele wa kuvuna madini ya Pokot Magharibi.
Mtu kama Salah anakuja anaenda kuongana katika ministry ya mining. Nimeambia Mheshimiwa Joho na PS, I don't want to go to history books that when I was the governor, there was scramble for mining in Kamikaraya, Turkwel and other areas under our watch.
Shaban Ndege, SNTV, Makutano, Pokot Magharibi.